Me tell you, that's not the fact.
Yeah.
You should not leave your husband and because he has married another woman.
Another woman, yeah.
That is not the case.
Yeah.
The Bible says the hamu ya mwanamke ama tamaa ya mwanamke itakuwa kwa mwanaume.
Kwa mwanaume, yeah.
Mwanamume ndio hakupewa kwamba atakuwa na tamaa kwa mwanamke moja. No, yeye hakuambiwa chochote.
Yeah.
But mwanamke ndiye alikuwa cast. Akaambiwa tamaa yako itakuwa kwa mume. Sasa mnaweza kupata wanawake 10, tamaa iko kwa mwanaume mmoja.
Mmoja.
And that's why walikuwa wanaolewa wanawake wengi kwa mtu mmoja.
Oh. Kwa mtu mmoja.
Juu kila mtu tamaa yake iko tu pale.
Oh, nimeona. Nimeona.
Yeah. So when somebody ameolewa na tamaa iko kwa huyo mtu, hawezi kumwacha.
Oh, yeah.
Atakaa tu.
Atakaa tu.
Lakini sasa kwa sababu leo siku hizi soul ties, unapata kwamba mtu anaolewa kwa huyo mtu, lakini soul tie yake iko kwa mtu mwingine.
Iko kwingine.
Atakuja kwenda.
Ataenda kwa sababu haiko hapo.
Hata kama akiwa peke yake. Kitu kidogo tu itatokezea.
Oh.
Unipengi pesa ya kutosha, sijui nini nini. But that is not the real. Mpaka watu wanauliza ati hiyo peke yake na anafunga vitu na anaenda.